Mji wa Marsabit. Marsabit ni mojawapo ya miji mikubwa katika jimbo la Marsabit, miji mingine mikubwa ikiwa ni pamoja na Moyale na Laisamis. Biashara mjini humu huendelea sambamba, lakini biashara inayoenziwa na mabwenyenye ni uuzaji wa maji. Je, mbona uuzaji wa maji iwe biashara kubwa kwenye jimbo hili? Karibu kwenye makala maalum ya Maji Bidhaa Adimu Marsabit, nikupe sababu ya wenye uwezo kuegemea biashara hii. Mimi ni Michael Kwena. Jimbo la Marsabit linazidi kushuhudia ukame wa hali ya juu nchini, wakazi katika vijiji vya hapa vinavyojulikana kama Manyata wakipitia changamoto ya kupata bidhaa hiyo adimu. Maji ni uhai, na ndiyo maana wenyeji wanalazimika kutembea kilomita kadhaa kutafuta maji ili kukata kiu chao na maisha yaendelee. Mifereji mingi katika jimbo la Marsabit yamenyauka kutokana na kiangazi kinachozidi kushuhudiwa, kisa kinachowalazimu wenyeji kutafuta njia mbadala ya kupata maji.
Naam, kwa mtazamo wa mtazamaji, mfereji hii ama mfereji huu umeweza kunyauka, na hata wenyeji katika eneo hili ambao walikuwa bila shaka wanategemea eneo hili, mfereji huu kuwapa maji, sasa hivi wanalazimika kutembea mwendo mrefu kuweza kutafuta maji. Ukiangalia mfereji huu kwa mfano na mtazamaji, mfereji huu umesalia bila hata maji, wakazi katika eneo hili wakilazimika kwenda safari mrefu kuweza kutafuta maji. Na bila shaka biashara hii sasa ya maji imewachia wale mabwenyenye ambao wana uwezo wa kuwa na magari makubwa ambayo yanabeba maji kutoka sehemu moja hadi nyingine, ikiarifiwa kwamba kila kibuyu la lita 20 linagharimu shilingi 50.
Njia hiyo ikiwa kutafuta maji kilomita zaidi ya 7 kutoka mji wa Marsabit, punda wakitumika pakubwa kwenye shughuli hiyo. Tulipata habari kuwa wenyeji katika mji huu wa Marsabit walikuwa wanapanga kuandaa maandamano kushinikiza serikali ya kaunti kuwapa maji, na ndipo tukafunga safari kuelekea katika afisi za chifu wa Nagayo ambapo mkutano huo ulikuwa ukiandaliwa. Hapa wenyeji walitukaribisha na kutukubalia kushiriki nao mkao wa kujaribu kutafuta suluhu ya maji katika afisi za chifu wa lokesheni ya Nagayo. Baada ya mkutano kukamilika, wakazi kwa kauli moja wanafikiana kwenda kwa afisi za Wizara ya Maji kutaka jawabu la uhaba wa maji jimboni, wakisema serikali ya kaunti imekuwa ikisambaza maji kwa njia ya mapendeleo. Kulingana na wakazi waliozungumza nasi, serikali ya kaunti ya Marsabit imekuwa ikipeana maji ya msaada kwa wakazi katika manyata zingine, huku wanaofaidika wakiwa ni wale walio na semi katika serikali ya jimbo.
Garaachilleen harkuma nu qaba, ammoo sirkaalii gubbaa galaa sadii nu qulaamsa, ammoo lafti koontiin abbaa qabdi, abbaa keenya eegannee yaa dhabne, yaa obsine, badheessa rooba yaa geenne, garaan harka nu qaba, dheebuun harka nu qabdi, roobe dheebuun hin baafne yaa eegannee dhabne, waaqaan harma geenne, warri saaku beelin tan gaafatu, warri saaku dheebuun tan gaafatu, yaa obsinee dadhabne, karaa fellee yoo nu dubbannin dammaqafa kanuun qaabannellee yoo waan kan dhaganufa qaabata, akkasii yoo obsinee dadhabne nu warri nagaa yoo naa woroodi waaqan jirra yees kamdi qubnurru goomotti keennummaan nu qarqaaru jira. Akkasiifu yoo isan nun qaabannellee kakkoontiillee bisaan galuma jirani arguma jirra hin argannu, gadi yaanee daraamu guurranne waan taan hin qabne dachaana nu qaabadha. Ammoo dudduuba yoo eegannee dhabne lafti ka gubbaallee wattaallee miilaan hin danda'a. Akkasitti abbaan laftaan harka qabulleen kaan waaqa kaan koontii akkasitti nu qaabadha, nami qarnu hin qaabannellee.
Mountain na Jirime location tatu. Shida yetu haswa tumekutana hapa kujadiliana mambo ya maji. Wakati huu wa ukame hatukuwa tunapata maji, na serikali imechukua jukumu ya kusaidia watu na maji. Sisi tangu hiyo maneno imepangwa na serikali, wananchi wapewe maji, hakuna siku tunapata maji.
Maji huchotwa, lakini huchotwa na inaenda kwa watu fulani, kwa mtu binafsi, lakini sio kama jamii ama wakaaji wa sehemu hii. Kwa hivyo shida yetu kubwa tunalalamika kuhusu maji. Distribution ya maji iko, lakini inaenda kwa individual, kwa mtu fulani, lakini sio kwa jamii vile wanakaa. Wengi tunapata shida, na tangu wakati huo hii mpango ilianza, hakuna siku tumepata maji, na tuko na shida kubwa ya maji. Na saa hii tunaenda kulalamika kwa ofisi ya water kuhusu, hata kuna baadhi ya wazee ambao wameenda hata kuuliza waziri wa maji kuhusu hii shida, lakini hakuna hatua imechukuliwa. Kwa hivyo sisi tumenyimwa haki zetu, ambao pesa nyingi inatumika kutupatia maji, lakini hiyo maji hatupati. Hiyo ndio jambo ambao umetuleta pamoja hapa leo.
Tulifululiza hadi afisi za Wizara ya Maji na hapa tulimpata waziri wa maji katika serikali ya kaunti ya Marsabit, Hao Abdullahi. Kulingana na Waziri Abdullahi, serikali ya kaunti imekuwa ikisambaza maji kwa wenyeji katika manyata tofauti, japo amekiri kumekuwa na changamoto ya usafirishaji wa maji hayo.
Tumepata shida mingi kwa maana maji yamekuwa haba kabisa. Vile ilianza ilikuwa afadhali, lakini kwa sasa imezidi. Kwa maana wakati ilianza pans zilikuwa na maji haswa hiyo pande ya Moyale. Na sasa zimeanza kukauka, zimeshakauka, nyingi zimekauka sasa. Na vile pans zimekauka, visima, borehole, watu wengi wanategemea hiyo kwa ajili watu wamekuwa wengi na ng'ombe, mbuzi, ngamia wamekuwa wengi, hata hizo borehole zinaharibika kwa haraka. Kwa hivyo tumejaribu kama department, watu wetu wanaenda kila mara tukisikia breakdown, wanaenda wanatengeneza. Kabla waondoke kutoka borehole moja, ingine imeshaharibika.
Waziri Abdullahi kadhalika ametetea uhaba wa maji jimboni, akisema hali hiyo imetokana na ukosefu wa mvua na kuwataka wenyeji kutoingiza masuala ya kibinafsi kwenye swala hilo.
Tumepata shida mingi kwa maana maji yamekuwa haba kabisa. Vile ilianza ilikuwa afadhali, lakini kwa sasa imezidi. Kwa maana wakati ilianza pans zilikuwa na maji haswa hiyo pande ya Moyale. Na sasa zimeanza kukauka, zimeshakauka, nyingi zimekauka sasa. Na vile pans zimekauka, visima, borehole, watu wengi wanategemea hiyo kwa ajili watu wamekuwa wengi na ng'ombe, mbuzi, ngamia wamekuwa wengi, hata hizo borehole zinaharibika kwa haraka. Kwa hivyo tumejaribu kama department, watu wetu wanaenda kila mara tukisikia breakdown, wanaenda wanatengeneza. Kabla waondoke kutoka borehole moja, ingine imeshaharibika.
Uhaba wa maji hata hivyo inaonekana kufungua nafasi ya biashara, huku walio na uwezo wakinunua maji sehemu tofauti kisha kuwauzia wenyeji kwa bei ya juu. Baadhi ya maeneo yamekosa maji kwa zaidi ya mwezi mmoja, huku kaunti ndogo ya Laisamis ikishuhudia uhaba huo pakubwa.
Hapa ni katika Wizara ya Maji ya kaunti ya Marsabit, na tayari waziri wa maji katika jimbo hili Wako Abdullahi akikiri kwamba kuna uhaba wa maji katika jimbo hili, japo anasema kwamba serikali ya kaunti imejizatiti kuhakikisha kwamba shughuli zote za maji zinapatikana katika wingi katika maeneo haya ya Marsabit. Kutoka kaunti ya Marsabit nikiripoti, jina langu ni Mike Kwena.